Majina naitwa Dr. Fredi Sekiete, ni daktari mfawidhi katika zahanati ya Kogi iliyopo Sakina kwa Idi. Kuna faida nyingi sana katika kupima afya zetu mara kwa mara. Faida ya kwanza, japo nitataja chache kubwa. Faida ya kwanza ni utambuzi wa mapema pamoja na kinga. Unapotambua kuna maradhi ambayo ukiyachelewa hata namna ya kukabiliana nayo inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna maradhi ambayo ukiwa unapima afya mara kwa mara, kwa mfano kama sukari, pressure, ule upimaji tu, kuna elimu pia lazima utakuwa unapewa katika upimaji ule ambayo itakusaidia wewe kujikinga na yale maradhi. Kwa mfano kama kutokuwa unafanya mazoezi mara kwa mara, kuepuka vyakula vyenye mafuta kwa wingi, kuepuka vyakula vyenye carbohydrate nyingi kwa sana. Umeona, kuna elimu nyingi sana ambazo unakuta tunatoa sisi madaktari ambazo zinamsaidia mtu kuweza kujikinga na hayo maradhi pale ambapo anakuwa anakuja kucheki afya yake mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine ni kwamba upimaji wa afya mara kwa mara utakusaidia wewe, inasaidia usimamizi mzuri wa maradhi. Hiyo ninaongelea sasa in case kwa wale ambao tayari wameshagundulika na tatizo fulani. Kwa mfano kama pressure au sukari, obviously lazima itakulazimu wewe unapima afya yako mara kwa mara ili uweze kusimamia yale maradhi kiusahihi, kwamba ujue sukari yangu leo iko ngapi, pressure yangu leo iko ngapi, ikifika kiwango hichi ni hatari, ikiwa kiwango hichi maana yake naendelea vizuri. Umeona? Kwa hiyo kuna faida nyingi sana, nyingi mno, nyingi mno ambazo ningependa niziweke zote, lakini kwa sababu ya muda pia imekuwa ni changamoto. Kiuhalisia jamii yetu sasa hivi kidogo ndo watu wameanza kufunguka sasa hivi, lakini asilimia kubwa ya jamii yetu, Africans, lakini especially I think Tanzanians, watu wengi ni ngumu sana kucheki afya mara kwa mara. Ni wachache sana ambao unakuta wameshafunguka kwenye hilo eneo la kuwa wanapima afya zao mara kwa mara, lakini asilimia kubwa bado ule uitikio na ile elimu ya kwa nini tunatakiwa tupime afya zetu mara kwa mara, wengi haijawafikia na wengine imewafikia, lakini tu wameshaendelea kuchukulia kama mazoea, mpaka pale ambapo unakuta labda mtu anajisikia tofauti kimwili ndo anakimbilia hospitali. Anapofika hospitali unakuta ule ugonjwa tayari umeshafika kwenye stage ambayo ni impossible kuweza kudili nao vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo ndo changamoto hiyo tunaopata, ni mazoea, ni mazoea. Lakini naona elimu ikiendelea kutolewa vizuri, itafika mahali kila mtu ataweza kutambua umuhimu wa kucheki afya yake mara kwa mara. Sisi pale kwenye zahanati yetu tunatoa huduma ya mama na watoto pamoja na baba, huduma ya uzazi wa mpango tunatoa, tunatoa huduma ya wagonjwa wa nje outpatient, tunatoa huduma ya vipimo maabara. Kwa sasa tunatoa huduma hizo, lakini siku si nyingi tutaendelea kuongeza tuweze kupata na huduma za ultrasound kwa ajili ya wamama wajawazito wanaokuja kliniki yetu. Lakini pia tuko mbioni pia kuweka bima, kwa sababu sasa hivi unakuja mpango wa taifa wa bima kwa kila Mtanzania. Mimi nawashauri Watanzania wenzangu tuwe tuna mazoea ya kucheki afya zetu mara kwa mara. Unapocheki afya yako kama kuna tatizo lolote ambalo lilikuwa limo mbioni kuanza, unaweza ukalizuia na likaisha kabisa. Wako watu wengi wamepoteza maisha, wengine mpaka leo wanaendelea kusumbuliwa na maradhi hayo kwa sababu ya uzembe wa kutokucheki afya yao mara kwa mara, kwa sababu wangeweza kucheki mapema, huenda lile tatizo lingezuiwa au lingewaiwa kwa muda ule liishe kabisa. Kwa hiyo nashauri Watanzania wenzangu wao wanapima afya mara kwa mara. Ni kitu kizuri, japo jamii yetu wengi bado hawajataka kukubali hilo swala, lakini napenda kuwahimiza wawe wanapima afya zao mara kwa mara. Kwa wale ambao wanataka kucheki afya zao, hospitali yetu iko open 24 hours. Huduma ni nzuri, wahudumu wako vizuri. Wanaweza wakaja wakapima hizo afya zao mara kwa mara wanapojisikia. Na ningependa niseme tu karibuni sana.